Wakiongea kwa nyakati tofauti, wananchi hao wamesema kukosekana kwa mawasiliano baina ya vijiji hivyo imepelekea kukosa huduma muhimu za kijamii na kuiomba serikali kujenga kivuko.
Hali halisi mama au mtu yeyote aliyeugua inashindikana kabisa hata kwenda kutibiwa kutokana na changamoto kama hizo. Kumbe mawasiliano kwa magumu, hata usafiri wenyewe kutoka hapa ili uende mjini kwa kweli inatatanisha sana.
Kwa tulikuwa tunaomba serikali sasa ituletee kama kuna uwezekano kivuko cha kudumu au daraja, litengenezee daraja, maana mafuriko yameathiri na watu tumekosa huduma.
Diwani wa kata hiyo Juma Kibongwe amesema changamoto kubwa ni ukosefu wa kivuko.
Kwa mpaka sasa hivi hamna mawasiliano yoyote kutoka kijiji cha huku wala cha kule, watu kutibiwa hawatibiwi.
Mkuu wa wilaya hiyo Juliet Binyula amesema serikali ina mpango mkakati wa kujenga kivuko maeneo hayo na kuwataka wananchi kuwa na subira, huku kaimu mkurugenzi wa halmashauri hiyo Jabir Al akiwatahadharisha wananchi kutovuka kwenye mto huo.
Omba sana muweze kuvumilia kwa sababu ni mipango ya serikali, mipango ipo na serikali inawapenda na inatarajia itakapopata fedha itajenga kivuko kizuri.
Sasa hivi ni vyema watu wakaepuka kuvuka mara kwa mara, kwa sababu kimsingi maji ni mengi. Watu wanapovuka kunaweza kutokea madhara ya aina yoyote.
Hata hivyo, hivi karibuni mtu mmoja mkazi wa kijiji cha Kipanga alinusurika kifo baada ya kujeruhiwa na mamba wakati akivuka mto huo. Kutoka kijiji cha Katili mwambao wa Ziwa Tanganyika wilayani Kalambo mkoani Rukwa, Vumilia Mwanyangala wa EATV.